Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, na tuanze na uchambuzi wetu huu. Tuanzie kule nchini Ufaransa ambapo tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo Emmanuel Macron amefanya mazungumzo na rais wa Ukraine Zelensky. Wanasema Rais Emmanuel Macron anatarajiwa kuwa na mazungumzo pamoja na Rais Zelensky katika kasri. Rais Emmanuel Macron siku ya leo atamkaribisha katika kasri lake Rais wa Ukraine Zelensky ambaye yuko nchini Ufaransa tangu siku ya jana alikoshiriki maadhimisho ya kumbukumbu ya miaka 80 tangu vikosi vya washirika vikiongozwa na Marekani pamoja na Uingereza vilipotua katika fukwe za Norway, Ufaransa kuanza operesheni ya kijeshi ya kulikomboa eneo kubwa la kaskazini magharibi mwa Ulaya dhidi ya wanazi wa Ujerumani katika vita vya pili vya dunia. Kadhalika, Zelensky atakutana na rais wa Marekani Joe Biden mjini Paris, ukiwa ni mkutano wake wa kwanza wa ana kwa ana tangu alipotembelea Washington mwezi Disemba. Kiongozi huyo wa Ukraine pia atalihutubia bunge la Ufaransa miongoni mwa mambo mengine. Mwenyeji wake Rais Macron amesema katika ziara hiyo Zelensky amepanga kuzungumzia juu ya suala la uwezekano wa kupeleka wanajeshi wa kutoa mafunzo nchini Ukraine. Nchini Israeli tunaambiwa kwamba nchi hiyo imeishambulia Gaza baada ya mpango wa amani kukwama, kukiwa hakuna ishara ya maendeleo katika juhudi za wapatanishi kufikia usitishwaji wa vita vya Gaza. Vikosi vya Israeli vimeshambulia mji wa Rafah kutokea angani pamoja na ardhini usiku wa Alhamisi, ikilenga tena kambi za wakimbizi. Wakazi wa Rafah wamesema vifaru vya Israeli ambavyo vimechukua udhibiti kwenye eneo la mpaka wa Misri vilifanya mashambulizi kadhaa kuelekea katika upande wa magharibi na katikati mwa mji huo na kujeruhi wakazi wengi waliokuwa wamekwama ndani ya majumba yao na walioshtukizwa na mashambulizo hayo. Mpalestina mmoja aliyezungumza na shirika la habari la Reuters kupitia app ya kuchati aliutaja usiku wa jana kuwa ni mmoja wa usiku mbaya zaidi na kusema vikosi vya ukaliaji vilijaribu kufikia eneo la fukwe la Rafah, akielezea mashambulizi ya jana kuwa ni ya kimbinu zaidi. Hata hivyo, ameongeza kuwa vikosi vya Israeli vilikabiliwa na mashambulizi makali yaliyovilazimu kurudi nyuma. Anasema wahudumu wa afya wameripoti kuwa vikosi vya Israeli vimefanya operation ndani ya kambi ya wakimbizi ya Al-Bureij iliyoko katikati mwa ukanda wa Gaza, huku vikiendelea kuvishambulia kwa ndege na vifaru katika kambi nyingine mbili za mji wa karibu na kuua na kujeruhi wa Palestina kadhaa. Matawi ya kijeshi ya makundi ya Hamas, Islamic Jihadi na makundi mengine madogo yameripoti kuwa wapiganaji wao wamefanya mashambulizi dhidi ya vikosi vya uvamizi vya Israeli katika maeneo kadhaa katikati na kusini mwa ukanda wa Gaza. Wapatanishi kutoka Katari pamoja na Misri wakiungwa mkono na Marekani wamezidisha juhudi za kufikia makubaliano ya kusitisha vita, kukomesha uhasama na kuachia mateka wa Israeli pamoja na Wapalestina walioko kwenye magereza ya Israeli. Lakini vyanzo vya karibu pamoja na mazungumzo hayo vimesema kuwa hakujawa na dalili za mafanikio. Msemaji katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Katari amesema siku ya jana jioni kwamba mpaka sasa kundi la Hamasi halijatoa jibu kuhusu pendekezo la kusitisha vita lililowasilishwa na Marekani na kuongeza kuwa kundi hilo limefahamisha kwamba bado linaendelea kupitia mapendekezo hayo. Hata hivyo, afisa wa juu wa Hamas Osama Hamdani ametupia lawama Israeli kuwa kutaka kuendeleza vita bila ya msimamo wa wazi kutoka Israeli kukubali kusitisha vita wa kudumu na kujiondoa kikamilifu kutoka katika Gaza. Hatuwezi kukubali mpango usiohakikisha, kuthibitisha au kudhamini usitishaji vita wa kudumu na kuondoka kikamilifu kutoka Gaza, alisema Osama. Vita vya Gaza vilivyosababishwa na shambulio la Hamas dhidi ya Israeli Oktoba 7 mwaka jana, ambapo watu karibia 1200 wameripotiwa kuuawa, vimeua Wapalestina wasiopungua karibia 36,654 kwa mujibu ya Wizara ya Afya. Kwa upande mwingine, Israeli imekabiliwa na kutengwa kimataifa kutokana na idadi kubwa ya raia waliouawa katika mashambulizi yake, wengi wao wakiwa ni watoto, kukiwa na kesi kadhaa katika mahakama za kimataifa zikishutumu kwa uhalifu wa kivita na mataifa kadhaa ya Ulaya yakichukua hatua kulitambua taifa la Palestina. Hispania ambayo imesababisha ghadhabu nchini Israeli wiki iliyopita kwa kulitambua rasmi taifa la Palestina imesema siku ya Alhamisi kuwa kwamba itakuwa ni nchi ya karibu zaidi Kwenye kesi ya Afrika Kusini katika mahakama ya kimataifa ya haki ICJ, ikiituhumu Israeli kwa mauaji ya halaiki dhidi ya watu wa Palestina. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amekubali mwaliko wa wabunge wa Marekani kulihutubia bunge la Congress katika vikao vya pamoja vya mabaraza ya wawakilishi wa Seneti hapo Julai 24, kulingana na duru kutoka katika Congress. Twende nchini Ujerumani. Ujerumani tunaambiwa kwamba polisi wa Ujerumani wanafanya kaguzi kuelekea Euro 2024. Polisi wa Ujerumani huenda wakafanya ukaguzi wa muda kwenye mipaka yote ya nchi kuanzia leo hii Jumaa, wakati michuano ya Euro 2024 ikikaribia kuanza. Waziri wa mambo ya ndani Frank Faeser amesema hatua hiyo ni muhimu katika kuhakikisha ulinzi bora zaidi kwenye tukio hilo kubwa la kimataifa linalofanyika katika miji 10 ya Ujerumani. Amesema lengo ni kubaini na kuzuia uhalifu unaoweza kutokea katika siku za awali kuanzia nakwambia ugaidi hadi katika mitandao. Polisi katika shirikisho watalinda mipaka ya Ujerumani, viwanja vya ndege pamoja na reli, wakati michuano hiyo ya Euro ikitarajiwa kuanza Juni 14 hadi fainali Julai 14. Mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja kule Ireland pamoja na jamhuri za Czech zimepiga kura katika uchaguzi wa EU. Wapiga kura katika nchi za Umoja wa Ulaya za Ireland na Jamhuri ya Czech wataanza leo hii mchakato wa kupiga kura ulioingia siku yake ya pili kwenye nchi za umoja huo baada ya Uholanzi kufungua mchakato huo. Nchini Uholanzi, chama cha siasa kali za mlengo wa kulia cha Freedom Party, yani PVV, kinachopinga uhamiaji na chenye mashaka na Umoja wa Ulaya kinajiandaa kupata nguvu kubwa katika bunge la Umoja wa Ulaya baada ya matokeo ya awali kuonesha kinashikilia nafasi ya pili katika viti 7. Hatua hiyo inatarajiwa kuwa ni ya kwanza katika msururu wa mafanikio ya vyama vya kisiasa kali ya mlengo wa kulia kote katika Umoja wa Ulaya. Utafiti unaonyesha kwamba vyama hivyo vinaweza kuzoa robo ya viti vyote 720 vinavyowaniwa. Nchi nyingine kati ya 27 za umoja huo ikiwamo Ujerumani pamoja na Ufaransa zitapiga kura siku ya Jumapili. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili. Tunachambua huko na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na sasa tuende kule nchini Sudani ambapo tunaambiwa kwamba jeshi la Sudani limeapa kujibu vikali shambulizi la RSF. Wanaharakati wanaounga mkono demokrasia nchini Sudani wameripoti leo kuwa takribani watu 40 wameuawa katika mashambulizi mabaya yaliyofanywa na vikosi vya wanamgambo katika mji wa Omdurman, mji pana kabisa wa Khartoum. Katika taarifa iliyochapishwa kwenye mitandao ya kijamii, kundi la wanaharakati la Karari limesema kufikia sasa idadi ya waliofariki katika mji huo inakaribia kuwa ni raia 40 na majeruhi 50, baadhi wakiwa mahututi, huku ikilaumu kikosi cha wanamgambo wa RSF kwa mashambulizi hayo. Shirika hilo ambalo ni moja kati ya mamia ya mashirika yanayoratibu misaada nchini Sudani limesema bado hakuna idadi kamili ya waathiriwa. Kundi hilo limeongeza kuwa miili mingi ilipelekwa katika hospitali ya chuo kikuu cha Alinao na mingine katika hospitali binafsi ama kuzikwa na familia zao. Shambulio hilo limetokea siku moja tu baada ya RSF kushutumiwa kuwaua zaidi ya watu 104 wakiwemo watoto 35 katika mashambulio ya Jumatano kwenye mji wa Wadi, jimbo la Al-Zila kusini mwa Khartoum. Taarifa ya jeshi la Sudani kwamba litajibu kwa nguvu shambulizo hilo linakuja baada ya shutuma za wanaharakati wa eneo hilo kusema kwamba jeshi hilo halikujibu maombi ya msaada wakati wa mashambulizi hayo. Hata hivyo, jeshi hilo halikujibu ombi la tamko kuhusu tukio hilo. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio amelaani vikali shambulio hilo. Katika taarifa, msemaji wa umoja huo wa Mataifa amesema kuwa Guterres ameizihimiza pande zinazozozana kujiepusha na mashambulizi yoyote ambayo yanaweza kuwadhuru raia na kuharibu miundombinu ya kiraia. Taarifa hiyo imeendelea kusema kuwa katibu mkuu huyo ameelezea wasiwasi wake mkubwa kuhusu mateso makubwa ya wakazi wa Sudani kutokana na uhasama unaoendelea, kusisitiza kuwa wakati umefika.
Kwa pande husika kusitisha mashambulizi na kujitolea katika kutafuta amani ya kudumu. Na tukitoka huko nchini Sudani, mpenzi mtazamaji, twende Somalia ambapo tunaambiwa kwamba Somalia imechaguliwa kuwa ni mwanachama katika Baraza la Usalama. Denmark, Ugiriki, Pakistan, Panama pamoja na Somalia zimechaguliwa kuwa ni wanachama wasio wa kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kipindi cha miaka 2 kuanzia mwaka ujao wa 2025. Baraza Kuu la umoja huo wa kimataifa lililochagua nchi hizo tano siku ya jana Alhamisi kuchukua nafasi zilizoshikiliwa hivi sasa na Urukodia, Japani, Malta, Msumbiji pamoja na Uswizi. Baraza la Usalama ndiyo chombo pekee cha Umoja wa Mataifa chenye mamlaka ya kupitisha maazimio yanayolazimika kutekelezwa kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa pia limemchagua waziri mkuu wa zamani wa Cameroon kuwa rais mpya asiye na mamlaka makubwa atakayeongoza taasisi hiyo kwa muda wa mwaka mmoja. Mpenzi mtazamaji, na hapa ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa moja kwa moja. Matangazo haya tulikuwa tunachambua kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na tulikuwa tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie jioni njema.